Ninatambua kwamba kila Mtanzania au kila mwanajamii anawajibika kuishi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi na mahali alipo au sehemu anakofanyia kazi. Sasa nikiamini kwamba waandishi wa habari mna miongozo mbalimbali, lakini pia mna kanuni zenu za maadili ambazo zinawaongoza katika kufanya kazi zenu. Kwa hiyo ni muhimu kuzizingatia na kufuata sheria za nchi katika taaluma yenu mnapotekeleza majukumu yetu. Lakini pia najua nyie mtatusaidia sana kipindi hiki cha uchaguzi kwa kuandika taarifa mbalimbali ambazo zingine zitapelekea sisi kupata taarifa za kuzifanyia kazi. Kwa hiyo nyie ni watu wa muhimu sana na ni wadau wa muhimu sana katika mapambano dhidi ya rushwa.
Kwa kweli mimi ni shukuru, na wengi wa waandishi hapa ni vijana. Sisi kidogo wakongwe tunaanza kutoka, lakini naamini kwamba hii elimu walioipata itawasaidia sana katika hasa kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ni waasi zaidi vijana ambao sasa hivi sisi tunawaita kwamba ni toleo jipya, wajitahidi kuzingatia maadili ya uchaguzi ili waepukane kuchukua nini rushwa, na wajitahidi kushirikiana pesa wanapobaini vitendo vya rushwa waweze kuripoti sehemu husika ili taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa iweze kushughulikia.
Kwa ujumla nitumie nafasi hii kuwashukuru sana TAKUKURU mkoa wa Singida kwa kutupatia mafunzo. Mafunzo kwanza yamekuja muda mwafaka ambapo tunaelekea katika uchaguzi mdogo wa serikali za mitaa, na tunafahamu kwamba kunakuwa kuna mambo mengi katika chaguzi mbalimbali, lakini pia tumepata nafasi ya kufahamu mambo mengi ambayo yataweza kutufanya sisi waandishi wa habari kuandika habari na kuibua vitendo vya rushwa ambavyo vitatokea katika chaguzi, lakini pia katika jamii kwa ujumla. Na tunaona kabisa kwamba vitendo vya rushwa vinazorotesha na kurudisha nyuma maendeleo ya jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kwa mafunzo haya tunajua kabisa yataenda kutufanya kufanya kazi zetu kwa weledi, lakini pia kufichua vitendo hivyo ambavyo vitakuwa na tija katika nchi yetu na jamii kwa ujumla.
Kwa kweli semina hii itatusaidia sana waandishi wa habari katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo kuna changamoto nyingi zinaweza kutokea, lakini kwa elimu hii unaweza ukaandika habari yako kwa umakini mkubwa kutokana na elimu ambayo tumeipata. Tunaomba TAKUKURU pia waendelee kushirikiana waandishi wa habari, wasitutenge, wao wanatupa elimu mara kwa mara ili kutujengea uwezo wa kufanya kazi zetu kwa uweledi zaidi.